Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza kikao cha dharura cha Baraza la Mawaziri kwa ajili ya kujadili kuhusu ajali ya ndege iliyotokea kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ndege inayomilikiwa na kampuni ya Precision Air ilianguka wiki moja iliyopita katika Ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus amesema mkutano huo unatarajiwa kuanza hii leo majira ya asubuhi katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Kikao hicho cha baraza la mawaziri kinatarajiwa kuhudhuriwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndege ya Precision Air ilipata ajali asubuhi ya Novemba 6 mwaka huu wakati ilipokuwa ikitua katika uwanja wa ndege wa Bukoba ikitokea Dar es Salaam. Katika ajali hiyo watu 19 walipoteza maisha huku 24 wakinusurika. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.